Hukmu talaqi bilwakili, tunaangalia hukmu ya talaka kwa wakili. Wakili ni yule ambaye kwamba atakayekuwa amemwakilisha mume katika upande wa kujukumika katika kuitoa talaka, kama tutakavyoona insha Allahu taala. Yajuzu lirrajuli, inafaa kwa mwanamume an yuwakkila ghairahu fi talaqi nisaihi, amuwakilishe mtu mwingine katika kuwapa talaka wake zake. Nafikiri tunaelewana hapo eh? Inafaa kwa mwanamume kumwakilisha mtu mwingine ili aweze kuwapa talaka wake zake. Wadhalika biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'a, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Tahawi, kitabu nambari 3 kurasa 263. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 4 ukurasa 158. Nenda kwenye kitabu Minhaju Talibina Linnawawi ukurasa 134. Qala Ibn Abdil Barr, amesema Ibn Abdil Barr, al-aslu, asli, almujtamau alayhi, makubaliano juu ya maulamaa juu ya jambo hilo, anna talaqa, hakika ya jambo la kutoa talaq, biyadi zauji, lipo mikononi kwa mwanamume, lipo mikononi mwa yule mume aliyemuoa mke yule, au biyadi man jaala dhalika ilayhi, au vile vile ipo mikononi mwa yule ambaye mume atamuweka awe niaba yake kwa ajili ya kwenda kutoa talaka. Tumeelewana jamaa? Kwa mfano, umesafiri umekwenda nchi za ng'ambo kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Ukiwa kule unafanya kazi, umemwacha mke wako huku Kenya, unamtumania pesa, anakula, anashiba, sio? Na katika makosa ambayo tunayoyafanya leo vijana, mojawapo ni haya. Kijana anafanya kazi mfano Arabuni, anakaa miaka 2, miaka 3, yategemea na contract ambayo kwamba amesign. Hatimaye anamtumania mke wake fedha kila mwezi. Mwanamke yule anakula mahanjumati, anakula mapochopocho, tumeelewana? Anatengeneza shahwa na matamanio kwenye mwili wake. Sasa kijana akiwa kule anapewa salamu na familia yake, we baba, kaa huko, mzigo wako waliwa huko. Kivipi? Maana yake fedha ambayo unayoitumana kwa mke wako ikamfanya atengeneze matamanio na shahwa, ndiyo anaitumia kwa vijana ili wamtimizie haja zake za kimwili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa ukafanya uchunguzi na upelelezi ukiwa huko huko, ukamtumia mtu mpaka ukapata uhakika ya kwamba kweli mali yangu kule yaliwa. Tumeelewana vyema eh? Ukaamua kumtuma mdogo wako au mkubwa wako kwa yale yanayofanyika huko, ndugu yangu, naomba unifanyie feva moja. Feva gani? Nakupa amri, nenda kwa mke wangu uende ukamwache kwa niaba yangu, talaka imepita. Tumeelewana? Japokuwa siku hizi mashaallah kuna ataqaddumu wa tatawuru, yani watu wamepiga hatua ya kimaendeleo. Kuna mitandao, unaweza kutuma meseji moja kwa moja kwa namba ya mke wako na ukawa umeandika talaka, talaka ikapita, hakuna shida. Ukiandika barua kwa njia ya email ikamfikia moja kwa moja, talaka imefanya nini? Imepita. Lakini ukaona ya kwamba hapana, mimi nahitaji nimtume mtu hasa Akanyage ndani ya nyumba yangu akampe talaka kwa niaba yangu mimi. Hii talaka imepita na inahesabika. Naam, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Al-Istidhkaru, kitabu nambari 6 ukurasa 184. Wadhalika lilati. Na kwa nini mpaka hiyo talaka ya wakili inaweza kupita? Anasema ni kwa sababu hizi zinazofuata. Awala, sababu ya kwanza, lianna alhajata tad'u ilayhi, kwa sababu wakati mwingine kuna haja ambayo inapelekea kwa jambo hilo kufanyika kwa jambo hilo. Kaduaiha ila tawkili fil bai'i wan nikah, ni kama mfano unapokuwa na haja katika kuweka wakili kwenye upande wa kibiashara au kuweka wakili katika upande wa ndoa. Leo mathalan pia haupo karibu, upo mbali, kuna jamaa yako mmoja akakwambia, ndugu yangu, kuna biashara nzuri nahitaji tufanye mimi na wewe, haupo hapa nchini, lakini naomba umtumie mtu ambaye atakuwa ni mwaminifu. Sawa, biashara hii inahitaji milioni 5, toa milioni 2.5 na mimi nitoe milioni 2.5. Zile milioni 2.5 za kwako zitakuja na wakala wako. Yule wakala atakapokuja, tutakaa mezani, tutajadiliana juu ya biashara yetu. Baada dhalika, anaweka saini niabatan laka, kwa niaba yako wewe. Biashara inaendelea hali ya kuwa wewe umeweka nani? Wakili wa kukuangalia biashara kama ile ikiwa inaendelea. Hadha jaiz, inafaa kisheria. Lakini pia katika upande wa ndoa, upo mbali, haupo karibu, na unataka kuoa, una uwezo wa kumtuma kaka yako ukamwambia, naomba ukaniolelee kwa niaba yangu mimi. Sasa ile siku ya harusi, mashaallah, annasu yaakuluna albiryani walpilau, alaysa kadhalik? Bwana harusi anayetarajiwa ni ndugu yake mume, anakuja anakaa mbele ya kadhi pale, hutuba inaanza ya ndoa, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Lakini ambaye yuko pale, man huwa? Man huwa? Akhu zawj, ni kaka yake nani? Yule mume. Kwa hiyo kadhi pale atamuozesha niabatan laka, kwa niaba yako wewe. Lakini baada tu ya kuitikia na kukubaliana na ndoa ile, wewe watakiwa uwe mbali mbali na shemeji yako, maana yake mke wa bradhako. Ndio maana yake hiyo, mzee wangu. Sio kwamba si nimekuoa mimi bana, mimi ndo nimekuoa. Hakuna kitu kama hicho. Wewe umeoa niabatan li akhik, umeoa kwa niaba ya yule kaka yako. Kwa hiyo yaliyosalia yote ambayo yanafanywa na mwanandoa, wewe hufai kuyafanya, wewe uliitikia tu basi, habari hiyo imefanya nini? Imeisha. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libn Qudama, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 64. Thania, sababu ya pili mpaka ipelekee kwamba talaka inatoka kwa huyu wakili, jawazu taukili, kufaa kuwa wakili fi inshai nikahi, katika kuanzisha jambo la ndoa. Dalilun, hii ni dalili tosha, ala jawazihi, juu ya kufaa kwake, fi izalatihi bitariqati al-aula, katika kuisambaratisha na kuivunja ndoa kwa njia iliyokuwa bora zaidi. Kama nina uwezo wa kuwa wakala nikamuolelea mtu fulani, kwa nini nisiwe na uwezo kuwa wakala wa kumtolea talaka mtu fulani? Kwa hiyo kama upande wa ndoa inawezekana, na kwa upande wa talaka pia inawezekana. Nenda kwenye kitabu Al-Mubdi'u li Burhani Din Ibn Muflih, kitabu nambari 4 ukurasa ni 237. Tumetoka katika upande wa talaka, upande wa wakili. Tumeona ya kwamba talaka upande wa wakili inafanya nini? Inapita bila shaka yoyote.